Waziwazi wala usinyamaze. Ulitume neno lako nalo halitakurudia bure. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ukae katika kiti chako cha muujiza asubuhi hii ya leo. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ya baraka. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya Bwana ya tano baada ya utatu. Na neno ambalo tumepewa kwa mujibu wa kalenda za mwaka wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania ni kutoka kitabu cha Wathesalonike, waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza, ule mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema, maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlio nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote. Kwa kuwa wao wenyewe wanaotangaza habari zenu jinsi tulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngoja mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Amen. Tutulie tuombe tena. Baba, asante kwa ajili ya neno lako, ulibariki na useme na kanisa lako waziwazi kwa pumzi ya neno lako sasa na milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, neno kuu linalotuongoza katika juma hili, ninyi ni barua ya Kristo. Ninyi ni barua ya Kristo. Barua inayosomwa, barua inayoangaliwa, barua inayoonekana mahali mahali. Barua hii inaanzia kwenye familia, lakini katika jamii tunayoishi na ofisini kwako, namna gani watu wakikuangalia wanaona nini ndani yako? Ni namna gani watu wakikuona, wakikuangalia wanasemaje? Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu huninena ya kwamba mimi ni nani? Na ni muhimu sana kujifanyia personal critical evaluation, hata kuuliza ninyi wenzangu mnanionaje? Watakwambia ofisini hujaolewa na mchungaji, lakini ulivyo wanakuita mama mchungaji. Ya, kabisa mama mchungaji, wanakuona hivyo. Wengine wanakuita mtumishi wa Bwana. Mimi nilisoma shule ya sekondari huko Tanga, kuanzia mwanzo mpaka naondoka kwenye hiyo shule. Hata ukiuliza jina langu walikuwa hawalijui. Walikuwa wananiita mchungaji. Mchungaji, mpaka mwalimu wakati anaita majina darasani, anaita majina, alafu akifika kwangu pale badala ya kuniita Eliona anasema mchungaji, unaitika kwamba upo. Lakini kutoka huko kale watu wanakuona wewe ni nani. Ni mambo gani ambayo ndani yako yanaonekana kama barua ya Kristo? Barua ya Kristo. Wewe ni barua, watu wanakuonaje? Na mtu mmoja, mama mmoja akataka kujua mume wake kwenye simu amemsevu nani? Yaani siku ilitokea tu. Akajiuliza amenisevuje kwa mfano? Mimi ninavyoonekana, mimi kwenye simu ya mume wangu amenisevu nani? Sweetheart, honey, sijui pineapple. Akatamani kujua ameseviwaje. Alipoingia kwenye simu ya mume wake, akakuta mume wake kamsevu kimeo. Ndivyo anavyoonekana, ni barua, si ndio jamani? Ndivyo anavyosomeka. Kwa hiyo watu walimwambia Petro, watu walimwambia Yesu, wengine husema wewe ni nabii yule, wengine husema wewe ni Elia, wengine husema Yohana Mbatizaji. Mwisho akauliza, na ninyi mnanisema mie nani? Petro akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Ninyi ni barua ya Kristo.
Kuna wengine wakikuona wanakuona mchoyo, wanakuona kisirani, wanakuona mzandiki, wanakuona mbea. Hivyo kulingana na jinsi ambavyo unaapia mbele za watu. Lakini kuna wengine ambao wanakuona kama mtakatifu, mtu mwenye neema unayejitambua. Ninyi ni barua ya Kristo na mnasomeka hivyo. Lakini katika neno ambalo nimesoma lina mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, kutoka Paulo mtume anawaandikia Wathesalonike akiwaambia, kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, mvumo wa neno la Mungu. Lakini jambo la pili, kumgeukia Mungu na kuacha sanamu. Hawa watu wa Thesalonike walimgeukia Mungu na wakaacha sanamu wakamtumikia Mungu. Na jambo la tatu, kumngojea Yesu atakayekuja kuwaokoa na ghadhabu itakayokuja juu ya final judgment, hukumu ya mwisho. Nitaongea mambo matatu kwa haraka. Jambo la kwanza nitalimaliza, litakuwa la mwisho. Lakini jambo la kwanza, jambo la pili hapa ni kumgeukia Mungu na kuacha sanamu. Wapendwa watu wa Mungu, ni muhimu sana kujua katika maisha yetu ya ufuasi, na ili tuwe wa Kristo na ili kufanyika kuwa barua ya Kristo, ni lazima kumgeukia Mungu na kuacha sanamu. Na sanamu ambazo tunazungumza leo ni magumashi. Yaani mtu ambaye hausomeki, yani hauonekani kile unachokiabudu pale unapoabudu Mungu unayemwabudu na kumtumikia, na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Mgeukie Mungu. Lazima umgeukie Mungu. Hauwezi kuwa kama merikebu, unazama na kuinuka. Unazama siku ya Jumapili jioni baada ya kumaliza ibada, unaingia kwenye dhambi na uasi na kila aina ya ufuska duniani. Unakuja kuibuka Jumapili alfajiri kwenye ibada ya kwanza. Na huko ulikotokea unajua mwenyewe, hata wewe uliyeko hapa unafahamu ni wapi umekaa na ni wapi umekuwepo kwenye juma hili. Wengine kwenye nyumba za starehe, wengine kwenye klabu, wengine baa, wengine kwenye nyumba za uchafu na uharibifu na uasi, wengine kwenye uganga na uchawi, wengine kwenye dhambi na laana. Acheni kumtumikia Mungu na sanamu. Hamwezi kutumikia mabwana wawili. Wengine kwenye hila za ujangili na wizi, hivyo. Wengine kwenye fitina, wengine kwenye masengenyo, wengine kwenye vikao vya kuua watu, kuharibu future za watu, kuharibu destiny za watu, kuharibu nafasi za watu. Na Jumapili ni wale washirika wanaokuja kuabudu pale Kijitonyama, na mchungaji wao ni mchungaji Kimaro. Jamani, ziacheni sanamu. Acheni sanamu, mgeukieni Mungu. Kubali kumgeukia Mungu, hautapata hasara kwenye maisha ya kwako. Lakini Biblia inasema kama tulivyosema, amani ya Mungu katika Zaburi ipo kwa wamchao, na wamchao hawatahitaji kitu. Na kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ni vizuri sana kumcha Bwana. Wacha Mungu duniani wametoweka. Tenda haki kwenye maisha yako. Siachi kusisitiza kila mara Mungu anaponipa nafasi ya kusimama katika pulpiti hii. Tenda haki. Tenda haki. Kama tungetenda haki, tungekuwa jamii nzuri katikati ya watu. Tenda haki. Sasa unaona mpaka mchungaji analalamika, mpaka analalamika, anapitiliza kulalamika. Naweka koki kwenye toilet, ukija Jumatatu, Jumapili hazipo. Na umati huu wote ni huduma tunayohitaji kwa watu wote, na tuwe na ustaarabu. Lazima kutenda haki, kumgeukia Mungu na kuacha sanamu. Lakini Biblia inasema kumngojea Yesu atakayetuokoa na ghadhabu. Wapendwa, nataka kulikumbusha kanisa la Mungu. Tumehubiri injili sana na kuwafundisha watu juu ya uchumi na kufundisha watu juu ya maarifa, self discipline na mambo mengi. Lakini ukumbuke ya kwamba tunamngojea Kristo. Yesu anarudi mara ya pili kulichukua kanisa. Hapa hatuna mji udumuo, tunautarajia ule ujao. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ujue kwamba hautakuwepo hapa duniani milele. Tunachokuombea na tunachokufundisha wakati mwingi, Acha legacy. Uache legacy, uache urithi ambao watu watasema mama aliwahi kuishi, baba aliwahi kuishi, dada yetu aliwahi kuishi, kuna mtu aliwahi kuishi kwenye familia yetu. Uache legacy. Lakini habari za Yesu kurudi mara ya pili na kulinyakua kanisa la watakatifu, na Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na Mungu amependezwa nao. Nataka kukuuliza, je, umeishi maisha ya kumngoja Mungu? Maisha ya kungoja unyakuo? Ni kama vile tunasahau. Na ukiangalia matendo ambayo watu wanatenda, ni kama vile hawajui kuna siku ya mwisho, kuna final judgment. Lakini nataka nikuambie siku ya mwisho ipo, nayo haitakawia. Siku iliyojaa ghadhabu, siku ambayo kila kitu kilichoko kitatikiswa, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe jingine. Fahari za dunia, mamlaka ya dunia, wenye influence duniani watakoma, na ndipo Yesu atakaposimama kama hakimu wa haki milele. Mimi kama mchungaji niliyetumwa, ninayetoa hesabu mbele za Mungu, niliye hapa katika kiapo cha kichungaji, siku ninawekwa wakfu na kuingizwa kazini kuwa mchungaji, nikiikumbuka siku ya mwisho. Kiapo changu cha kichungaji ni kukumbuka siku ya mwisho. Nikikumbuka siku ya mwisho, ya kwamba ipo siku ya mwisho katika maisha haya. Utakapokuwa umeharibu maisha ya watu wengine, utakapokuwa umeharibu future za watu, utakapokuwa umeacha kutenda haki, lakini kumbuka ya kwamba kuna siku ya mwisho. Na Mungu amesema waziwazi, atawatenga wanakondoo na wanambuzi, atawatenga waasi, atawaambia wale watu waliofanya dhambi, hata kama walikuwa wanaita Bwana Bwana, ambia mliita Bwana Bwana, maanake si wote waitao Bwana Bwana watakaourithi uzima wa milele, lakini ni wale waliotubu na kuishi maisha ya kumngoja Mungu. Ni lazima mjue kwamba tunamngoja Kristo atakayegusa makaburi na kutufufua, na hapo ndipo patakapokuwa na hukumu ya mwisho. Waliotenda mema katika ufalme wa mbinguni na waliotenda mabaya katika jehanamu ya moto, huko watasaga meno usiku na mchana. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, siku zile za dhiki kuu watu watatafuta kifo, hawatakipata. Mauti na kifo kitawakimbia watu. Sasa hivi kila mtu anaogopa kifo kabisa, lakini saa inakuja ambayo watu watahitaji kufa na hawatakufa. Moja ya pigo moja katika siku ya dhiki kuu, moja ya pigo lililoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema nikaona malaika aliyepiga tarumbeta, nami nikaona ardhi ikifunguliwa na malango ya ardhi yakifunguka, wakatokea nzige wengi sana, wakafunika juu ya uso wa nchi. Na wale nzige wana vifua vya chuma, na wale nzige wamewekewa sumu ya nge kwenye mikia yao, na watawang'ata watu mfululizo kwa maumivu ya nge. Mimi ni mwanakijiji, nge akikung'ata saa hizi ni mpaka kesho saa hizi. Labda wanakijiji wenzangu mliowahi kung'atwa na nge, hebu nyosha mkono. Ya, wale tuliotoka kijijini. Wengine hamjui nge. Hebu nyosha tena. Ni uchungu wa ajabu. Na dawa ya nge mpaka upate nge mwenyewe umchome, ageuke mkaa, umchanje, umweke pale. Ndio angalau utapata maumivu yatapungua kwa masaa 12. Lakini ngoma inaendaga masaa 24 na moyo una piu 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 kama unatoka. Huyo ni nge. Sijawahi kuona maumivu ya namna hiyo. Ni maumivu mabaya kuliko unavyodhania. Hayo maumivu watang'ata hao nzige, watawang'ata watu usiku na mchana non stop. Mwingine atang'ata kwenye jicho, atang'ata kwenye sikio, atang'ata kila mahali. Ni wakati wa dhiki kuu, wakati wateule wa Mungu watakapokuwa wamenyakuliwa duniani. Omba Mungu akusaidie, ama ufe kabla ya unyakuo, ama unyakuliwe. Lakini wale watakaobaki baada ya unyakuo, watakapobaki baada ya neema ya Kristo kuondolewa, mpinga Kristo atakapokuwa akitenda kazi duniani, hayo mapigo Ni mapigo magumu mno. Lazima tuishi kama watu wanaomngojea Kristo. Sasa kanisa likinyakuliwa, watakatifu watakaa na Yesu miaka 1000 pamoja na Yesu. Kanisa litanyakuliwa, wale watakatifu watanyakuliwa, waliojitakasa, walio na life discipline, wanaotenda haki watanyakuliwa, na wale wengine wanaozugazuga, wanaotembea na visanamu watabaki, na watabaki kwa mapigo makuu. Moja ni hayo maumivu ya nge. Mimi ninajua maumivu ya nge. Nilimwambia, naombaga kila saa, Mungu ninakuomba nisibaki, unisaidie niwe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa. Never miss it. Saa hizi tunahubiri injili ya Kristo, injili ya neema. Saa inakuja neema hii itaondolewa na kila mtu ataokoka kwa yeye mwenyewe kusubutu kusema kwamba sitapokea chapa ya mpinga Kristo. Kutakuwa na njaa, kutakuwa hakuna kuuza wala kununua, kutakuwa hakuna kutembea, kutakuwa hakuna nafasi. Na mpinga Kristo atapita akiwaambia, ninyi mlihubiriwa hamkutaka, sasa jiokoeni wenyewe. Na wengi wao watapata shida, na hakuna kifo. Hutakufa, utapata njaa, hutakufa. Utang'atwa na nge, hutakufa. Hutakufa, mauti itaondoka. Biblia inasema watu wataomba milima iwaangukie. Utaenda kwenye mgorofa wenye ufa, useme gorofa bomoka uniangukie, hamna kitu. Watu wataomba mauti, hawataipata. Kwa hiyo hakikisha umenyakuliwa. Na kunyakuliwa ni kujiandaa. Biblia inasema kumngojea Yesu atakayetuokoa na ghadhabu inayokuja. Wathesalonike, kumngojea Yesu atakayetuokoa na ghadhabu inayokuja. Hiyo ndiyo injili ya milele. Na ndiyo maana wimbo wetu wa kwanza tumeimba na kuapia Yesu kukutumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la mwisho, kutoka kwenu neno la Mungu limevuma. Paulo mtume anawaambia Wathesalonike, maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma. Hebu niwekee huo mlango wa kwanza mstari wa 8 pale tafadhali. Mlango wa kwanza wa Wathesalonike wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 8, niwekee pale. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja ya sisi kunena neno lolote. Nazungumza juu ya uvumi au mvumo wa neno la Mungu. Mvumo wa neno la Mungu. Wapendwa, kuna watu ambao wamelishika neno mpaka likavuma. Neno la Mungu linavuma Makedonia yote na Akaya, Tanzania, East Africa, Afrika na duniani. Neno la Mungu lina tabia ya kuvuma. Watakatifu wanaposimama, watu wa Mungu wanaposimama katika kweli, wanapojitoa katika maisha yao wakimtumikia Mungu, neno la Mungu lazima livume. Mvumo wa neno la Mungu kwenye maisha ya watu. Kuna watu mpaka kesho wanajua wale wabibi wa kutendereza. Bibi yetu tulikuwa naye hapa, ambaye ni miongoni mwa wabibi wa kutendereza. Tulikuwa na wabibi wawili ambao Mungu amewaita, lakini mmoja ambaye siwezi kumsahau ni mzee, mama yake mzee Kamugisha, bibi wa kutendereza. Mvumo ule uokovu wa kutendereza. Watu waliokoka miaka ya 50 walikuwa wakitendereza. Baadaye mvumo wa neno la Mungu, akina baba mzazi wa mzee Kejo pale New Life Crusade. Mzee Kejo amelelewa kwenye familia ya watu waliokoka, baba na mama, na kwa sababu ya wokovu, kama historia sijaipoteza, hata waliitwa pamoja. Eti ya bibi na babu walifariki, walizikwa siku moja, bibi na babu. Wale waliobeba ni mchungaji, alikuwa mchungaji Kejo, ambaye alisimama na wokovu na alikuwa miongoni mwa wale wa kutendereza, lakini pia wale watu wa New Life Crusade walioandalia makongamano Tanzania Back to God, sijui convention. Miaka ile Tulipohubiri Injili. Sasa hata baba yake na mama yake Kejo, Mungu aliwaita mzee wetu, Mungu aliwaita siku moja. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuzungumza juu ya uvumi wa neno la Mungu. Uvumi. Sio tu neno lihubiri, hata uvumi. Na uvumi hauzuiliwi hata siku moja. Uvumi wa neno la Mungu. Ninakumbuka wachungaji waliokuwa na uvumi wa neno la Mungu. Wapo wengi. Lakini tutamkumbuka katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani mchungaji Daudi Bundi na mchungaji Yohana Marko. Tungepiga makofi mengi sana. Mchungaji Yohana Marko, mchungaji Daudi Bundi, uvumi. Kwenye mikutano ya Injili na fellowship, mchungaji Lewis Hiza, uvumi wa neno la Mungu. Mimi nilikuwa sijui Dar es Salaam, lakini Hiza nilimjua kijijini kwetu, huko kijiji cha Maisha Plaza, kwa ajili ya uvumi unakuja mpaka huko kijijini. Kulikuwa radio iliyokuwepo, Radio Tanzania Dar es Salaam, RTD. Hakuna radio nyingine. Lakini habari za Hiza kijijini, habari za Yohana Marko kijijini, uvumi. Lakini maaskofu waliovuma katika neno la Mungu likavuma, Baba Askofu Dr. Sendoro, Elinaza Sendoro. Hayo makofi hayatoshi. Uvumi ukaenea mpaka kule kijiji chetu cha Maisha Plaza. Baba Askofu Elinaza Sendoro wa Dar es Salaam na wokovu. Wale maaskofu waliosimama katika uvumi mkubwa wa neno la Mungu. Kwa tunataka kuangalia namna ambavyo Mungu aliwatumia watu. Lakini katika Tanzania wamepita wahubiri wengi, lakini mvumo wa miaka hiyo hatuwezi kumsahau Baba Askofu Kolola, Askofu Moses Kolola. Uvumi wa Injili, Baba Askofu Kolola. Askofu Kolola alikuwa anahubiri kule Temeke Mwembe Yanga, ya mapepo kule, watu wanaokoka. Hata hapa nikiuliza waliokokea kwenye mikutano ya Kolola, wapo pengine labda niulize, wako wapi watoto wa Kolola mliokokea mkutano wa Kolola hapa? Nyosha mikono. Wapo watu, wako. Uvumi wa neno la Mungu. Uvumi uliokuwepo. Tulikuwa tunaandalia mkutano Jangwani, New Life Crusade, the Big September Crusade. Tulikuwa tunaandalia pale kina Mzee Kwayo, kina Mzee Lema, kina Mzee Manyi. Kwa tunaandalia mkutano pale. Tunamuita Reinhard Bonnke. Walikuwa wanakuja hapo wahubiri, akina Roy Daman. Niliona mimi pale Jangwani watu wanatupa viti vyao viti vya disabled, watu wanatupa. Najiuliza, hii naota nimeshafika mbinguni au niko wapi hapa? Injili, uvumi wa neno la Mungu. Sasa lakini pia akina Askofu Tibananaso, watu wa Mungu waliosimama katika utume wa neno la Mungu, uvumi ukasikika. Lakini katika waimbaji waliowahi kuimba Afrika na Tanzania na duniani, tukasikia uvumi, kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama. Na ninawataka kwaya, wanakwaya wote mje hapa, wote msimame hapa, wote msimame hapa. Uvumi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Sisi tulikuwa huko mikoani, tukikaa kuangalia mkutano wa Injili, tunajiuliza tutampataje mchungaji Hiza na tutapataje kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama ndani ya safina. Na tulikuwa tunajiuliza watapatikanaje kwenye mkutano wa Injili? Maana yake hakuna Injili inayoweza kuhubiria iwe mkoani iwe Dar es Salaam bila kwaya ya uinjilisti. Na mwenyekiti wetu sikumuona kwa macho, nilimsikia. Mimi sikumuona kwa macho. Edmund sikumuona kwa macho. Sikumuona kwa macho.
Akina Kika, wengine sikuwaona kwa macho, lakini niliwasikia uvumi huko mikoani. Kwaya ya uinjilisti Kijitonyama. Ni ninyi. Nimewaita hapa mbele. Leo sihubiri kirefu, leo na sakramenti ya meza ya Bwana. Alikuwa hubiri Kurwa, lakini nikasema kwa kuwa leo Mungu amenituma na unabii, nitahubiri kifupi ili niwaruhusu watu wapokee sakramenti ya meza ya Bwana. Ninawauliza ninyi mbele za uso mtakatifu wa Mungu, mlivuma. Neno la Mungu lina uvumi na mlishavuma. Tukiwa huko vijijini tulijua Kijitonyama, mpaka pambio za wabibi wa kutendereza walioko fellowship, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Huko Moshi, huko vijijini, lakini mvumo unatokea Kijitonyama. Sijajua leo Kijitonyama inavuma au haivumi, sijui, lakini najua ilivuma wakati wa Hiza na ilivuma. Ninyi kwaya uinjilisti mlisababisha mvumo, mvumo wenu ulikuwepo. Nimewaita hapa mbele za uso wa Mungu kuwaapisha mbele za Mungu ya kwamba maintain your personal brand. Lazima uwe na personal brand management. Mmelack, mmepoteza personal brand management. You must manage your brand. Na from today, brand your brand. Msiapili chini ya kiwango ambacho Mungu alishawafikisha. Msifanye chini ya kiwango hata siku moja. You must, lazima kwenye maisha huku duniani kuwa na brand ni jambo moja, lakini ku maintain your brand, kulinda brand yako ni jambo jingine. Na ni lazima ulinde brand yako kwa vyovyote vile. Na ninyi ni miongoni mwao ambao mlivuma. Walivuma hawa wachungaji ni maaskofu niliowataja. Kwa sasa hivi Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, CCT yenyewe, na huku Tanzania tunajua Mwalimu Christopher Mwakasege ambaye kwa kweli amefanyika baraka na yupo kwenye mvumo wa neno la Mungu. Haya makofi hayatoshi, piga anayeeleweka, haleluya. Ila sijajua tena kama Kijitonyama bado inavuma, na inavumia wapi? Inavumia kwa yaku, inavumia kwa ya uinjilisti, inavumia kwa ya vijana, inavumia kwenye tarumbeta, inavumia wapi kwa Kijitonyama leo? Ni nini hasa? Sijui hata kama mnasikika, sijui hata kama mnasikika mpaka hapo Kijoka. Sio kwamba ni ninyi kwa no. Nasema sijui kama usharika huu unasikika mpaka hapo Kijitonyama kwa Alimaua au unafika Manzese, mimi sijajua. Lakini pia sijajua wachungaji walioko leo ambao wanavuma. Mimi pia na mimi sijawajua bado, sijashawishika. Labda Kurwa sijajua anafikia wapi yeye, lakini sijajua kulingana na mvumo. Neno la Mungu lina mvumo na huwezi kuzuia mvumo. Na ninawaombea. Wako wapi akina Yusufu wa zamani? Wako wapi akina Edmond? Wako wapi akina Kika? Wako wapi watu waliokuwemo katikati yenu, waliosimamia kundi hili likafikia ulimwengu? Wako wapi akina mchungaji Hiza leo? Wako wapi akina Yusufu? Wapo wapi akina Danieli? Wako wapi watakatifu wa Mungu watakaosimama leo? Wako wapi mitume wa zamani waliohubiri injili ya wokovu? Wako wapi? Mjipange hapo sasa ninyi, kwa kuwa mmeshaokoka, jipangeni pale. Tulikuwa tunakwenda kwenye mikutano ya Reinhard Bonnke, unapewa kitabu kilichoandikwa kwa kuwa sasa umeokoka. Mjipange. Nataka muimbe uko wapi? Yuko wapi Yusufu yule wa zamani? Yuko wapi? Yuko wapi? Muimbe wenyewe hapa. Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki sana. Kwaya yenu mpaka inatoa mbunge. Mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena mbunge mwenye uwezo wa kutoa hoja na kuzisimamia bungeni. Baada ya hapa nataka nione tofauti ya hii kwaya. Kama kuna mwanakwaya yoyote wa kwaya uinjilisti popote, uwe ni mzee wa kanisa, kama mbunge yuko hapa na wewe uje tu. Uje tu. Ya, asante. Na wazee wa kanisa wawili sijui watatu. Tunataka ule wimbo, yuko wapi Yusufu wa zamani? Yuko wapi Danieli wa zamani?
Na tunapoimba wimbo huu ni mwisho wa mahubiri. Kwanza niseme tu Bwana alibariki neno lake. Nimemaliza mahubiri hivyo.